Kwa niaba ya wananchi wa Ilemela, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa taasisi hizi mbili, NSSF ambao walitoa milioni 10 kwa ajili ya kupata simenti hiyo, na ukipiga hesabu kwa gharama ya kwetu hapa 17,200 kwa mfuko mmoja ndio inakuja hiyo 580. Naona meneja alitaja idadi ya simenti, lakini naomba nitaje idadi ya pesa zilizotolewa, maana walitoa pesa ambazo tumepeleka Mwanza Huduma kwa ajili ya kusomba hiyo simenti na kuileta hapa. Na kwa sababu ni agent tunaipata kwa bei nzuri ukilinganisha na bei zilizoko mitaani. Mimi nasema tunawashukuru sana kwa sababu kazi hii tumeianza ni katika lengo moja tu la kupunguza changamoto ya miundombinu katika jimbo letu la Ilemela.
Tuna sera ya kurudisha fadhila kwenye jamii yetu ambayo inatuzunguka kwa kusaidia miradi mbalimbali ya shule, yani kwenye sekta ya elimu, afya, mambo ya mazingira, mambo ya michezo na mambo mengine ambayo yana umuhimu mkubwa kwa jamii. Kwa hiyo, kwa jitihada kubwa ambazo zinafanywa na Mheshimiwa mbunge wa Ilemela katika kuimarisha majengo ya shule na vituo vya afya kwenye jimbo lake la Ilemela, aliomba NSSF kupitia kwa mkurugenzi wetu mkuu, kupitia kwenye foundation yake inaitwa The Angel Foundation, kwa ajili ya kumsupport kwenye jitihada zake kubwa anazofanya za kuhakikisha kwamba katika jimbo lake na wilaya yake Ilemela basi shule na zahanati zinapata majengo ya kutosha kutatua hizo kero. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu wa NSSF amemsupport kwenye hiyo jitihada zake, amemsupport mifuko 580 ya simenti. Kwa hiyo sisi kama NSSF tunatoa mafao mengi, lakini mojawapo ni fao la matibabu ambayo yanatakiwa yatolewe kwa wananchi wote ambao ni wanachama wetu. Na haya matibabu, na kwa sababu wanachama wetu wako katika sehemu mbalimbali, kwa hiyo kwa juhudi hizi za kujenga zahanati karibu na wananchi, na maana na zile huduma za matibabu pia zitawafikia. Lakini pia sasa hivi tumezindua mpango wa tunaita informal sector. Kwenye informal sector ina maana sasa tunakwenda badala ya kuchukua wale ambao wameajiriwa tu kwenye makazi, kwenye mataasisi mbalimbali, basi sasa hivi tunakwenda tena tunawaandikisha wanachama wote ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi, wawe wajasiriamali kwenye masoko, wawe mafundi ujenzi, wawe wakulima, wawe wavuvi. Kwa hiyo tunaona kwamba msaada huu utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi hawa kwenye kupata huduma, lakini pia kwenye kupunguza gharama za kutembea kwenda shule zilizo mbali, kwa sababu shule sasa zitakuwa karibu na wao.
Mama huyu ni mbunge wa Ilemela mnavyomfahamu, wakati ule ule hachoki kutafuta marafiki wa kufadhili miradi zake ya hapa ya Ilemela mnavyofahamu. Uongo mbaya aliniomba na mimi nikaona afadhali niitikie wito, kwa sababu ni kwa ajili ya jamii iliyomzunguka. Kwa hiyo ninaona ni muhimu na ninawapa hii message au taarifa kwamba wenzie wangu wote wanaopata hii kuelewa kwamba kweli jamii inahitaji misaada, tusichoke, tujaribu tulichonacho tuwape. Wakati ule ule nimeona kipi hapa kwamba ni mradi mzuri wa kuendeleza huu mji au tuseme hii jimbo. Nitajaribu uwezo wangu wote na naahidi kwamba nitaongeza mashine moja ya kufyatulia kutoka Twiga Cement, kwa sababu mimi ni wakala wa Twiga Cement. Kwa hali yoyote ninaahidi kabisa kwa niaba ya Mwanza Huduma na Twiga Cement, lazima tutaleta hizo mashine ya kufyatulia seti nzima bila kukosa.
Madawati tulipata tukakosa mahali pa kuyaweka. Kwa hiyo tukaanza mchakato mwingine. Mara ya kwanza tukushukuru, ni mara ya pili unatupa, ulitupa tena mifuko mingine.
Tulipeleka katika mashule tukitarajia watafanya kazi ile vizuri, lakini kwa bahati mbaya kuna wengine walipokea mpaka ikaganda baadhi kama mifuko 20 hivi. Sasa tukaona kuwapelekea simenti pengine si jambo jema sana, tukabuni huu mradi ambao tumeajiri vijana wako karibu 28 wanafanya kazi ya ufyatuaji. Kwa jukumu la mbunge wa Ilemela ni kuhakikisha anakuwa na matofali ya kutosha hapa kutoka kwa wadau mbalimbali, alafu halmashauri zetu kwenye kata, wao kazi yao wananchi ni kuanza miundombinu kama ni darasa au ni zahanati kwa kuweka ile foundation. Akishaweka msingi basi sisi tunapeleka matofali. Tulishakubaliana na mkurugenzi na mstahiki meya kwamba mkurugenzi kazi yake ni kumalizia yale maboma ambayo tunakuwa tumejenga pamoja kwa ushirikiano na wananchi, na kazi hiyo inakwenda vizuri sana. Na mpaka sasa toka tumeanza tumeshafyatua matofali 128,200 ambayo yamekwenda katika taasisi, katika zahanati na katika pia ofisi za serikali pamoja na chama, kuna baadhi ambayo wameshapata. Kwa jukumu langu mimi ni kuhakikisha miundombinu inatimilika. Sasa haiwezi kutimilika bila msaada ambayo mnautoa. Na mimi nawashukuru sana kwa sababu tulivyowafuata hamkuchoka. Mwanza Huduma ni mara ya pili unatoa hujachoka. NSSF tumeendea kwa mara ya kwanza hawakusita wakatoa, na tuna imani kwa sababu kazi wameiona, tutakuja tena, hatutachoka. Lakini kubwa ambalo nataka nitoe rai kwa Wanailemela, juhudi hizi ambazo zinafanywa na taasisi ya Angelina Foundation zinahitaji kuungwa mkono na jamii yote kwa ujumla, sababu lengo letu ni kuhakikisha tunakusanya nguvu kwa pamoja tuweze kutoa zile changamoto zilizopo. Serikali inao wajibu wa kufanya kazi hizo, lakini kama jamii pia tunawajibika, kwa sababu pia tunahitaji watoto wetu wasome katika mazingira yaliyo mazuri, ili yale mazingira ya kujifunzia na kufundishia yawe mazuri. Kwa ndio maana kama mbunge tumeweka mradi huu. Hapa tumetoa ajira kwa vijana wako 28 ambao wanapata kazi hiyo. Na nikushukuru pia kwa namna ambavyo umesema tunayo mashine moja inayotumia umeme, zingine ni za mkono, lakini umesema utatuongezea. Kwa maana hiyo sisi kasi kwetu itakuwa ni kubwa zaidi. Nilikuwa nawauliza hawa wenzangu, maana ukijumlisha mifuko inakaribia 900 kisha ingia yote hapa. Nikawauliza, nasema ndani ya wiki mbili watakuwa wamemaliza. Tukiwa na mashine manake ndani ya wiki moja inakwisha, na tunahitaji tena kupata simenti nyingine ya kutosha. Kwa kupitia hafla hii ambayo tunapokea mifuko hii ya simenti, mimi niseme niwaombe sana Wanailemela waongeze kasi ya kujenga miundombinu ambayo ni pungufu au ni changamoto katika maeneo yao. Wanapoongeza kasi, na mimi wananipa nguvu ya kuendelea kuchakalika kutafuta wadau wa kuweza kutusapoti. Kwa hiyo hata watakao kuwa wanaleta vifaa tutashukuru tu, wakileta simenti, wakileta pesa, wakileta mabati, lengo letu ni kuhakikisha ile kazi inafanyika. Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana kwa msaada huu, na tunazidi kuomba Mungu azidi kuwabariki, muweze tena kututembelea na kuweza kutusaidia tena.
Ni kitu ambacho mimi nasema naweza kusema ni cha kihistoria, haijawahi kutokea sura hii. Lazima niwe mkweli, haijawahi kutokea sura hii. Na kama ndivyo hivyo, niombe na wadau wengine ndani ya manispaa ya Ilemela waige mfano wa NSSF na Mwanza Huduma ili tuweze kuwaokoa jamii zetu walioko kule. Nasema hili kwa sababu gani? Uwezo wa wananchi wetu katika maeneo mbalimbali, ziko kata 10 na manispaa ya Ilemela, lakini uwezo wa jamii huo hauwezi kulingana. Na kama ndivyo hivyo, nafasi kama hizi tutaendelea kuwahamasisha waweze kuwa pamoja katika kupokea huduma kama hizi kwa manispaa yetu ya Ilemela kwa ujumla. Katika maisha na mwanadamu, neno asante huwa lina silabi kidogo sana. Niseme asante sana kwa shughuli hii, na endeleeni kufanya hivyo, na sitakuwa pamoja nanyi. Na kauli mbiu yetu ya Ilemela, Ilemela ni yetu, shireni kuijenga.